Leo hii tunaomboleza a very very young girl kutoka pale Jaramogi Oginga Odinga University. Msichana ambaye alikuwa only 20 years, anajulikana kwa jina Alice Rianga. Now, Alice alikuwa ni mwanafunzi ako second year pale kwa Oginga Odinga University. Mwanafunzi na ambaye life yake imekatwa short through like unclear circumstances, like huwezi jua what finished this girl, nini imemumaliza, but kulingana na ile njia ameuliwa nayo ni zile mambo tunashinda tukiwaambia online, wasichana jipendeni. Some people are outside here making money with their souls na hamtaki kuamini. Huyu msichana ni kutolewa ritual, ni sacrifice ametolewa by someone. Huyu msichana ile life alikuwa anaishi ni life yenye wazazi wake probably hawajaiishi. Hata mamake sahi ni mzee but hajaishi hiyo life. Alikuwa like the ambassador of soft life. Mkiambiwa maneno zinaingia hapa zinatokea hapa. Stop, wacheni kutegemea huu miguu, wacheni kutumia miguu kupata what you want. Nyinyi watu hamsikii. A very young girl. Nimeona brother yake akilia nikamhurumia sana. Nimeona babake akitoa speech and I felt so sad. Kutojipenda. As a young girl, kwa nini unatamani kuishi life yenye huwezi afford? Why not? Mi nawaambiaga so long as mzazi amejitolea kupeleka university, that parents and parent anataka a good future for you. So kuna possibility mingi that ukitulia hapa tu usome vizuri, in the future utaishi life mzuri, but nyinyi hamtaki. Huyu msichana amemalizwa, unaona, ako very young, babake amekuwa akitupa pesa university na ameenda hivyo, na kitu yenye babake amesema Alice ameenda na haezi rudi, bado hawajui nini kimemmaliza. Some boys au wanaume wanajitokeza hapa nje, they show you love, wana spend money on you. Huyu msichana alikuwa ana date a Tanzanian gold dealer, sijui anauzanga gold ama ana deal na gold aje. Wale watu mliona wanaletwa kwa BBC wananyanyasa watu pale Bondo through gold mining. Wale watu mliona wa mama wajane pale Mbondo, yani inabidi mama amelalwa na yeye, mama mzee analalwa na yeye ndo aweze kupewa kazi ama gold yake iweze kununuliwa ama yani, mliona mumewatch documentary ya venye wamama wanateswa kwa hizo gold mining hizo area. Ukimwi imesambaza hapo hivi, hata Kisumu ukimwi imesambaza hapo kama kitu ingine juu ya venye sex inatumika kwa hizo place wanatoa hizo gold. Unaona, huyo mtu alikuwa na date huyu msichana ni gold dealer from Tanzania. Ameweka huyu msichana very very soft life. Life yenyewe msichana hata haezi afford in the sijui hata akifanya kazi miaka ngapi ndio alikuwa anaishi. Wakati mnapatana na hawa watu wanaweka hizi life mzuri mzuri, unapatanga time to sit down and think, this person anatoa pesa wapi? How is this money coming? Is it clean money or pesa inahitaji damu? You know, some people watajipea title ya kazi, but in the real sense hawafanyi hiyo kazi. They are not even working. Some men will pretend to love you but wanakufurahisha kidogo and then they will use you to make more money. Niliwaambia a lot of young girls wanatumika for money rituals outside here. Kenya siku hizi imekuwa a very dirty place. Mnaona watoto wanapotea day and night, wasichana wanauliwa day and night. And you are there, bado you are trying to enjoy life yenye wazazi wako hawezi afford with someone you barely know. Hiyo time huyu msichana yote amepotea, amepotea. Huyu mpenzi wake alikuwa wapi? What did he do to help in the search? Nothing. Lakini venye huyu msichana amefariki sasa amepatikana, ndo huyu mtu ameanza kuupdate pale kwa TikTok ati oh, mtaniharibia brand, allow me to mourn in peace, whatever. Why didn't you use your money to look for this girl? Utapata hata huyu msichana labda ameuliwa tu na kitu petty kabisa. Oh, you dated someone mwenye nilikuwa nataka. Eh? Ama ulinikataa ukaenda kwa yule, kitu ya ujinga. Au probably kuna high chances za money rituals. Wasichana wadogo tutawaambia hadi lini? Mtaambiwa hadi lini? Why not love yourself? You are very beautiful, you are very, uko na finger nane.
Mungu amekuumba ukaumbika, but are you going to allow that beauty finish you? Are you going to sit down urembo yako ikumalize just because God created you, you are beautiful? Utakubali urembo ikuue? Umeona venye Alice alikuwa beautiful? Kaa chini, fikiria about hao wasichana wote wamemalizwa kinyama huku nje. Wote, they are very beautiful and very young. Munataka aje? Itakuwa Kenya kila wiki, kila wiki tutaongelea about msichana amemalizwa. Kila mtu kwa hii dunia anataka soft life, but sometimes the life you think is soft inakuanga bitter inside. You may think that life is very soft, but it's very bitter inside. What if mamako akutume university? What if mamako akutume college, campus, wherever atakutuma, and then you go settle there? Utaenda utulie pale, eh? Utaenda utulie pale, like focus, usome kitu umetumwa pale ukafanye. What will happen to you if you do that? And tell me. Utakufa juu umeenda kufocus na masomo? No, right? But mnatuma university, mara kesho uko Mombasa, mamako amekuweka hapa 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 Mbondo. The following day uko Mombasa, the other day Nairobi, the other day umefika Tanzania, the other day. Yani I'm 100% sure wazazi huyu msichana, they used to ask many questions. It's sad, guys. Tunaomboleza hawa wasichana wetu wanamalizwa wadogo wadogo, but again, nyinyi wasichana wadogo wadogo, does it mean you don't even value or love yourselves? We kama msichana mdogo, hebu kaa chini, hebu jiulize, najipenda kiasi gani? Najipenda kiasi ambacho nitajimaliza juu ya tamaa? Na unajipenda aje? Nowadays, soft life is very dangerous, especially if you are not working hard for it. It's very dangerous. Let nobody lie to you that miguu zako mbili zitakupatia soft life through kuziweka 180. Hata uweke 360, hata uweke nini, hata uweke kwa rooftop, hata uweke wapi. Let nobody lie to you that miguu zitakupatia that soft life. We are tired. Mi kama mzazi, every time I see something like this na feel nimeshtuka vibaya sana. But again, wasichana, si tunawaambia like tunawaambia. Mimi niliwatch story huyu msichana, huyu msichana brother yake akiongea, achana na babake, babake was very strong, but kuna brother yake sasa ameongea nikalia na yeye. Brother yake ameongea, alafu after kuongea amerekodiwa akiwa amejiseti pale kando analia. There was nobody around to give him a hug or to comfort him, alikuwa tu pale. I felt for that guy. Wasichana, mbona mnapitisha familia zenu magumu kama haya? Life yenye babako aishi, unatoa wapi the audacity ya kutaka kuishi your life? Babako ako nyumbani amejitolea kupeleka university, akakununulia simu ya mkopo, but you deep in your mind umeona mamako ni kama hata ajielewi. And sasa hiyo mzazi amekubuyia simu ya mkopo, mzazi mwenyewe utapata anatumia hata kabutton. Unakuja hapa siku chache unaingia ingia kwa wanaume 1 2 3, unanunua iPhone. Mamako angefanya hivyo, ungekuwa mahali huko saa hii? No, let us ask ourselves this question. If our parents wangekuwa careless hivi na life zao, tungekuwa sisi tulizaliwa, tungekuwa mahali tuko? Even our parents, our mothers had a chance ya kufanya hizi vitu mnafanya. But je, wangejipa kwa hizi vitu, tungekuwa tumezaliwa kweli? Why? In Kenya, for how long are we going to mourn you, our sisters, for how long are we going to mourn you? Tutawaomboleza till when? What's the use of wewe kuishi soft life for like 2 years and then unauliwa kinyama? Si hata ukubali uteseke, you will live a soft life wakati utamaliza shule upate kazi yako. Wakati hiyo degree ama hiyo certificate itaingia kwa mkono, you'll be able to access the life you want. Sasa Alice, huyu small beautiful girl, and the way she is beautiful, mazee msichana aliumbwa akaumbika. The way she is beautiful. Ay, Mungu wangu. The guy ako pale hata hana haraka hata kidogo, hana haraka. Ye ataposti siku chache chache naomboleza, ungeniambia sijui sijui ni. He will move on.
He will move on. Na mahali kuna pesa, acheni niwaambie, mahali kuna pesa, sometimes hata evidence hukosekana. Mahali kunapo pesa, hata evidence inaweza kosekana. Mnakumbuka time ya Hague? Watu walipelekwa Hague na walitoka because kulikuwa na pesa. So mahali kuna pesa, evidence itakosekana. So if, for example, the guy is involved, the evidence haiwezi patikana because this guy ako na pesa, is not even Kenyan, Tanzanian. Again, huyu jamaa ataenda kutumia pesa zake ati atafute mwenye amemaliza girlfriend wake is very hard. Ati ni spend pesa yangu oh, nikitumia sijui it's very hard. Again, hata kukifanyika nini kitu, nimewambia babake ameongea very good point. Baba ya huyu msichana ameongea akauliza pale kwa press. Unaona? Ameuliza kwa press. Amesema hivi kwa press. Alice ameenda, mtoto wangu ameenda, hawezi rudi tena. But je, hii mauaji itacontinue hadi lini? Till when? Wasichana wacheni kukimbilia vya bure. Wasichana wacheni tamaa.